Huko kwa boda ni
Heri wakushikie huko kwa boda.
jaribu kuvuka huko.
Lakini Nihan kama na yeye najua bado Nihan Captain Samir amejoin hapa kufanya nini?
Captain Samir si anataka Nihan. By the way, Captain Samir and Nihan can make a good couple.
Anataka kutongoza Nihan.
Yes, unajua Captain Samir ni ule ule tu. Si Captain Samir anataka Nihan.
Ala? Wewe umejuaje anataka sasa hivi?
By the way, wanafaana, by the way, they can make a good couple.
Alafu akuja hapa sasa mimi I'm already attend nonsense.
Ah, acha nikwambie Nihan ndo atafunza Captain Samir adabu.
Ah.
Nihan si mchezo. Unajua Nihan si kashake kama nani, kama mbilikimo. Nihan ni chanuka.
Captain Samir kwa hapa anasema anamtaka kabisa.
Unaona nini? Unaona nini mali safi?
Eh.
Nihan ni chanuka, ni ule .com, wale ma .com.
Unataka kusema anapenda hajachanuka.
Atalainisha Captain Samir mpaka itane. Eh? Aya, acha anabenta wapi?
Unataka kusema
Hata venye anaongea unasikia amechanuka wewe.
eh.
Msichana amechanuka toto utajua tu hata kukuongea kwake. Unaona venye anabenta, venye anaongea, hata venye alijiaibisha, venye anajiaibisha.
Mm. Mm.
Huku hivi. Anajiaibisha huku kwa Nihan anaweza atalainisha huyu. Nihan anakula pesa yake proper na anaenda. Huyo Captain Samir. Nihan ni wale madem.com, wale masocialite.
Ah.
Unajua masocialite?
Lakini Nihan amechanuka. Captain Samir anataka wasichana wajachanuka.
No, inataka peo kimsichana mmoja amechanuka ndo apate akili.
Sasa maybe Nihan.
Eh, inafaa wapatane, wajuane, waende DM.
Nihan ata, lakini Nihan hata hawezi kubali Captain Samir. Captain Samir ni kajini.
Ya, lakini hata venye anang'oa. Unajua venye anang'oa sijui pepi, sijui nini.
Mm. Pepi. Pepi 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 unasema aje?
Ah, tafadhali hata mimi anichukue.
Na anajifanya na alikuja hapa Kenya akaishi kwa.
Hebu kwanza hata na Captain Samir, ulisikia ule kinyozi ule kinyozi wa nani wa Sabrina?
Oh, yule jaldema yule nini? Si kinyozi.
Ule bwana ya Sabrina huyo mpya. Ulisikia vile anaongea?
Ule makanga. Ule makanga.
Huyo ni kama huyo ni makanga, alikuwa makanga Kisii akaambiwa kuja Nairobi. Uliona, ulisikia vile anaongea shwali?
Uliona vile alivaa.
Nakwambia the bar was low. Bila kwambia hata nilishtuka.
Haki ya Mungu tena unakuja na kwa kamera. Jamaa alivaa amekata darua.
Imagine Sabrina venye ni karembo. Na venye yani kamekameka tu nini.
Mwiti what I come to realize hawa wasichana warembo wanatafutaga wanaume wa kuwakalia, wanataka kuwakalia. Unaona?
Wakalie ndo wasikuwe na nini.
Ya wasikuwe na sauti. That's what I come to notice na wanaume hao wasichana warembo, hao wasichana weupe.
Yeah. Mimi nilishtuka kwa hiyo relationship ya Captain Samir, umpeleke wapi?
Yes. Wanaweza hawezi toka. So uliona vile alitetea Captain Samir kwa nini? Kwa Obinna ni kama anatetea president.
Imagine ama umetoa Cindy kwa King Master, aolewe na nani mwingine?
Lakini anabenta ile kusema ati alikuwa ananyonywa nyonya nyonya. Sasa what the
Ah, imagine kwa kamera.
hiyo ni aibu
Unajua ile platform ya Oga Obinna YouTube inaendanga kwa watu wangapi?
wengi.
Hey, hapo alijishukishia nayo vibaya sana. Alijishukishia mbele ya watu vibaya sana. Yeah.
Kuna message nimepata
Yeah, message inasemaje?
ati huyu anaandika nini sasa?
Anasema
Ati Mwiti mambo, niko kwa life yako, niko Mombasa sahi but nafaa ni safiri kesho jioni. Cause place niliachwa na dadangu wawili inabomolewa. So sasa hii ni life ya Mwiti.
sibomolewe. Ndio nashangaa kwa live yangu anafanya nini? Na anakuandikia message akiaddress Mwiti.
Anataka
Kwani watu wako na wazimu huku nje.
anataka
Anakuandikia message akiaddress Mwiti na wewe ni mali safi.
nashangaa umoja nilikuwa nafikiri ni chai.
Ndio nashangaa.
Mimi nilikuwa nafikiri
Anakwambia, ananiambia message ba dadake inabomolewa, si bomolewe. Sasa
nashangaa. Mwiti guys, Mwiti ako na Mwiti usapima kila kitu kweli?
nimepima kila kitu. Mimi tu niko na nini, niko na homa. Niko na homa kuanzia jana juzi.
Oh, oh, thank you.
Nilinyeshewa. Yeah.
Madhari wa Gai niko hapa.
Mimi kila kitu acha nikwambie najipimanga kila siku. Bali acha nikwambie hata sijaona nini, sijaona nini kuguzanisha tususu na mtu.
Muona muona period yako.
Kwa unaona nini mali safi na sikudanganyi, niko na miaka 2 sijafanya kitendo cha mapenzi.
Na tulikuwa kwa Kawira, by the way ile tukulala na Kawira si ulisikia harufu ya makwapa au?
Ile siku nilala na Kawira, Nilikuwa nimelewa. Sasa sijui nini ilifanyika, siwezi kuambia hiyo kama kuna kitendo cha mapenzi. For how many years?
But ulisikia harufu ya makwapa, ananuka makwapa.
For 2 years. Acha nikuambie. Acha hata kunuka makwapa. Ile nyama alipika. Imagine mtu anapika nyama na haijaiva. Unajua mimi alinishangaza. Mimi hata mwenyewe naweza pika vizuri. Imagine anapika mashakura. Unajua zile mboga kalikali, zinaitwa aje managu. Zile mboga kalikali.
Madamu.
Achemshi. Namwambia chemsha, ika baking powder.
Aje.
Nakwambia mboga imetokea kali, nikamwambia rudisha kwa jiko. Nikamwambia rudisha kwa jiko ama nikuje nipike.
So nyama haikuiva.
Nakwambia mboga amekaranga mboga hivyo tu, ameingiza ndani kwa mboga kwa nini? Kwa kitunguu tu hivyo.
Wait, wait, umeona hizi mboga si inachemshwa kwanza unakaranga.
Si inachemshwa mpaka inaoshwa na baking powder ndio itoe hiyo ukali.
Ehe.
Sasa yeye badala ya sasa afanye hivyo, imagine anapikia tu mtu hivyo, anatumbukiza hivyo. Mpaka hata wale wanaume tulikuanga nao mabeshte zangu walimdharau. Wananiambia sasa tu ndo bibi yako.
So Kawira juu kupika.
Hey, nakwambia aliniaibisha. Alafu manyama, unajua nyama sijui alienda kununua wapi huko kwake. Nyama inatoka harufu fulani, nyama ngumu ni kama tu nyama ya mtu alitupikia.
Ehe.
Ni kama nyama ya mtu alitupikia.
Ah, huyu ni Atwoli.
Wangari Maathai.
Wangari Maathai mambo.
Ndio.
Mwiti, unajua ulitomba mkundu hadi na wisule. Hebu tulia nicharaze kwanza huyu. Wewe baba mkundu tulia na kichwa yenye nakaa kama ya mzee wa Januari. Wewe Mboro Matumbo usini address na kichwa inakaa super drum. Unaniita Wangari Maathai na mimi nimedeliver mtoto. Wewe mboro yako hata kuku hujataga. Kila siku ni kunitaja taja na mboro ina fupi kama ya paka.
Ni Mwiti amekuita Wangari Maathai, mimi kuita kunguni.
Wachana na Mwiti. Mwiti ni msichana kama mimi.
Guy.
Huyu hata kinicharaza sina
Ala.
Oh, guy.
shida. Mwiti ni baby girl.
Sasa mbona unaona sasa maliza. Sasa mimi si
We.
Mwiti ni baby girl.
msichana.
Wewe ndio nakucharaza wewe Mboro Matumbo.
Mimi si msichana.
Mwiti ni baby girl. I'm not supposed to address baby girl like me.
Ai. Sasa unasikia bali sasa mbona umempandisha jadi?
Na una Mwiti unajua pia amezeeka, ni venye nikafupi kama nyundo. So sitaki kuaddress Mwiti.
Oh.
Mboro Matumbo, uko na shida gani na mimi leo?
Kai.
Hebu niambie tu square once and for all. Juu na kichwa kama doli.
Kai.
Hebu niambie baba. Kababa niambie.
So wacha nikwambie Wangari Maathai.
Niambie we kichwa kama punda.
Muli nani tunataka kujua Jennifer alilala wapi wakati mlikuwa Kisumu.
Jennifer unilamba. So tulikuwa hiyo siku tukilambana.
Na Jabila alilala wapi?
Lakini punguza mkorogo.
Na mkorogo ndio poa. Mkorogo ni expensive, sio wanawake wote wanaweza afford.
Aki umechomeka.
Alima Mwiti, mkorogo ni bei kali, it's too expensive. So nani kichwa kama mtungi ya busa, Jeni unilamba. So hiyo siku tulilala tukilambana. Mbona mnadanganya Jabilo? Na nikuulize, tangu uende ununue condom inaitwa Sua kwa lodging ya Jennifer, mbona inakuuma kama ametombwa na mtu mwingine?
Kwani Jennifer kuna lodging?
Si alikuonyesha lodging nyingine akakukataza hii ni chafu usitombie ule mama.
Mama mgani?
Ule mwenye ulinunua condom ya Sua akakwambia this condom is cheap.
Do you have evidence? Jennifer kuna evidence alinunua nini kwake?
Hata ulisema una mcall, mbona huku mcall?
Eh?
Mbona huku mcall hiyo siku ukinunua condom inaitwa Sua?
Hiyo ilikuwa lini? Hebu leta huyu Jennifer hapa.
Before tuende Kisumu.
Leta huyu Jennifer hapa.
Aya, ni wacha ninamsea na yeye live sasa hivi.
Mlete hapa.
Sawa. Nimesasea na yeye live anakuja. Alafu Mboro Matumbo, mbona inakuumanga wanawake wa TikTok wakikula miti na unajua yako hata mtu akikoa tu kutweu inaruka inawacha kuma.
Na mimi si msichana.
Ati?
Mbona inakumanga tukitombwa na yako mtu akikoa tu kutwiku inawacha kuma. Mbona uko na depression yetu? Oh, huyu ametombwa. Oh, mbona uko na hasira?
Ehe.
Mbona
Hasira gani?
Jeni anakuja? Jeni ana
Mkicharasana, mkiongea kitu muongee na evidence.
pia wewe ongea na evidence. Uliona Jabilo?
Si mlikuwa na Jabilo Kisumu?
Are you sure?
Jabilo yako wa Kisumu?
Jabilo mwenyewe hata hajakuja Kenya na kuja next month.
Jabilo alikuwa Kenya.
Uongo mbele ya Mungu mali safi. Jabilo anakuja next month.
Ah.
Yes.
Nani aliwapeleka kwa hiyo hoteli?
Hoteli gani?
Nani? Nyakwar Zakapele yako wapi?
Yeah. Apela.
Ah.
Nimeongea na hata saa hii tulikuwa tunanyonga, nimepiga kinemba hadi imefura. Nimeongea na Pela tu saa hii. Hiyo mbona hiyo depression ya Pela inakuuma na nakuwa na kutomba?
Wapi apela?
Mbona utuambie wewe mwenye unatomba ko wapi? Mbona Pela tena umeengelea Pela?
Eh? Ah, nikuulize.
Nimesanyonga na yeye hadi kilitori imefura, amelala.
Eh.
Period. Aya, another question, mtoto wetu leo ni siku ya udaku
Okoth Madiaba.
kabisa.
Mambo Collins.
Poa poa.
Uko poa? Na umepotea waje? Nguo ndio biashara ya nguo iko poa. Mwiti umejua umejua salimia Collins.
Niache Collins.
Mtini aje?
Poa sana.
Poa poa.
Yeah.
Collins
Collins, unajua Cindy hajaoga kuanzia jana. Collins, Cindy ako kwa nyumba ya nani? Cindy si ako kwa nyumba ya Jaluo Original. Imagine ile dera amevaa.
wazee Jaluo wanafanya niko Jaluo original by the way.
Si wameenda kuhostiwa huko.
Nimewaona huko.
Imagine ile dera amevaa kuanzia a travel nayo. Na kuambia sahi Cindy ananuka, anakwambia ananuka kama kuganda. Kama anuki kuganda sahi. Sahi ananuka venye ananuka.
Ah.
Na nimesikia anasema anaenda kulala tu hivyo. Anaingia kwa kitanda ya wenyewe tu hivyo.
Alafu nani atalala na yeye hivyo?
Ndio nashangaa.
Hmm?
Lakini unajua mali safi. Unajua mimi nimetoka kwa hiyo live.
Eh.
Unajua ni kama Cindy anakula nanga na Jaluo Original.
Sisi alisema mkula Jaluo original kwani uongo?
No, anakulala hata saa hii.
Na umejua mila ya Kijaluo akikula kwa table moja mtu mmoja atapatikana na chira.
Saa hii. Sasa nakwambia hata saa hii.
King Master. Mm.
Unaona saa hii Cindy anajifanya bwana aende akalale, anashinda akisema nampeleka kwa Airbnb, nampeleka kwa Airbnb, narudi aende akalale, ndo arudi kwa Jaluo Original. Mimi nimemsoma Cindy naye anajua anapenda mboro.
Mm.
Sasa huko Kolo amedinyana na yeye.
Mm.
Kwani nadhani Kolo anakuwa machungu ya nini?
Kolo
Ni muongo.
Kolo
Mimi nikidinya Cindy na kata mboro yangu natupa.
kwa nini?
Usijali.
Kwani hujai mdunia?
Sasa Kolo, we unakata mboro unatupa na mboro ya mali safi bado iko hadi leo. Sasa mbona wewe ukate?
Mimi
Na si ndio maana iko useless mpaka leo.
Hata jawahi taga hata mbuzi.
umeiona.
Jai nunua, jai za hata mtoto.
Imejaa pumzi.
Mwiti hata sijui nimepandisha hawa watu kwa nini? Hata tungeendelea na umbea yetu.
Kise, tusukise mboro matumbo.
Hebu washukishe nikwambie. Kwanza shukisha, acha nikwambie, shukisha huyu headmaster.
Tusukise na kichwa kubwa kama ball ya Gor Mahia.
Shukisha headmaster aende kwa bibi yake.
Tusukise.
Hebu leke moderator nimshukishe.
Headmaster ni nani?
Si huyu kichwa pili kichwa pai pai.
Eti headmaster, headmaster ni nani?
Kolo.
Aende kwa bibi yake akalilia kapeki mkonjugo right. Anafanya nini hapa na sisi tukipiga umbea? Kisha headmaster aende huko bibi yake.
Ati Kolo si headmaster. Aki Mwiti wone vingu. Ati Kolo siku hizi ni headmaster guys. Mimi ni headmaster high school. Huh?
Yeah, so tulikuwa wapi kabla wakuje kutu nini?
Eh, tulikuwa kwa nani? Kwa Nian.
Kwa Nian. So nimekwambia Nian ni narcissist. Ule ni wale wanawake warembo tu, wawezi fanya nini?
Wacha nikwambie Mwiti, what I come to realize hao wanawake warembo ni
Wawezi. Hapa, hebu nyamaza, nyamaza.
Eh, hebu jamaa Nian ako hapo.
Nyamaza.
Amejoin.
Nyamaza. Tutamsengenya akitoka.
Lakini ubaya Nian kama unataka
Nian ni mzuri wewe. Nian, acha nikwambie Nian acha baadaye hata kupika.
ni mzuri mazee.
Unajua venye mademo Ethiopia wanakuanga wanajuanga hata kupika.
Nian amejua kupika
He, ashai kupikia wewe. Ni hana hata kwa kupika, huyo dem ni mzuri.
bado. Eh.
Nakwambia na roho safi. Hata baadhi yetu ukimwangalia hata kunukia.
Eh. Lakini kitu nilipendana nao Nian ana maringo.
Yeah. Hana
Lakini hiyo naye nilipenda nayo Marian, maringo ya kujisikia anaga.
Anaanga utaipata ati nini ati anakuambia ati anakuringia.
Hiyo naye anaga, Niana hiyo naye anaga, lakini sasa hapo kupiga Kamotho ndio mbaya.
Ah ah, wewe apigi Kamotho ni ana hata acha nikuambie.
Eh.
Ni hata akwambia hata kuvinya alikuwa unaona hata Kamotho sasa hata konda. Si nani alikuwa anapikia Kamotho?
Sasa atakonda tabaki na nini na nyama yeye hapo.
Eh, sasa huoni Kamotho anakula kwa hoteli.
Eh.
Huoni Kamotho anakula kwa hoteli. Sasa alikuwa anapikia Kamotho didi chakula. Sasa Kamotho si anakula kwa hoteli. Huyo ni wife material.
Lakini amekaa waipatiliwa, hiyo naye ni ukweli.
Eh, ni wife material. Unaona vile ni mrembo. Huyo anakwambia hata unadhani nini atapata tu bwana tena.
Lakini ni karembo. Mimi leo nyasi yake amejua kushake poa poa, umeona?
Mm. Anajua kusheka hata venye amejiweka ni karembo.
Yeah, amejiweka, amejua kukeke wig yake.
Amejiweka vizuri, si ati mtu anakaa shagala bagala kama yeah.
Lakini umejua kusema kweli ni sio klasi ya Kamotho, tuseme tu kweli.
Precisely, lakini unajua alikuwa amependa Kamotho.
Eh.
Si class yake no, hata age gap. Unajua ni ana kwa 32.
Nani?
Si ni ana kwa 32.
Kana Kamotho?
22. Wameachana age gap ya 10 years.
Eh. Hiyo ni mingi jameni. Ati Niana ako 32, Kamotho ako 22.
Eh, imagine sasa ndo nakwambia watakaa aje? Watakaa hivyo acha hivyo pamoja. Nian is 32 and Kamotho is 22. That is 10 age 10 nini 10 gap. Unajua relationship yenye mwanaume ako young, of course haitakuwa normal kwa sababu women, wanawake, akili ya mwanamke iko mbele zaidi.
Niko mbele zaidi ya.
Unaona mwanamke ako 21 ama ako 23, hapo huyo bado hajakoma.
Eh.
Ukiona mwanamke amefika 25, age, nini yake ni age go, akili yake iko mbali sana na yule Kamotho.
Umejua mimi nasanga guys, mbona mnasema ni yani is toxic?
No, si toxic, it's love, mali safi ni mapenzi.
Umejua mimi nashangaa, umejua vile Miana alijiexplainia alafu Kamotho alijiexplainia. Eh, huyu ni yeye.
Yeah.
Nian. Nian. Kwani hana network au Kamotho alichukua network akaenda naye? Nian.
Guys, nyi mnasema ni toxic but it is love.
Hi Nian. Nian. Au si yeye?
Si yeye huyo, si yeye.
Ni yeye. Akuna 3.
Yeah, sasa si Nian ako 32 na Kamotho ako 22. Sasa unaona Nihan akili yake iko mbali. Nihan anafikiria venye future yake itaenda.
Oh.
Unaelewa?
Na Kamotho bado anafikiria.
Kamotho na yeye ako kwa enzi za kupati club hopping na unajua Kamotho ako young, ako 20, Kamotho is turning 22.
But that is true by the way.
Yeah.
Mwiti umoja one nini amesema ni mwap. So once mwanamke amekushinda na miaka, mwanamke atafocus na maisha.
Yeah. Ya, na Kamotho unajua sahii ako ile age ya wasichana, ya wanawake, hawezi kaa na msichana mmoja, truth be told. 22 year old akae na msichana mmoja, impossible. Sasa Kamotho ako ile age ya kutafuta wanawake tofauti tofauti.
Ya, nani anataka kusettle.
Haezi katulia kwa nyumba pamoja. Na yeye ni ana ako mbele, hataki hivyo, anataka mtu anataka settle na yeye forever, anataka mapenzi.
Ya. So Kamotho ndio hiyo.
Yeah.
Nian mambo.
Poa.
So usijali, tunafanya analysis. Tunaitaka analysis.
We, mnasema nini na watch tu hapa.
Eh? Tuna watch tu, unatu watch tu. So Mwiti tulikuwa tunakuja hapo, mja Mwiti tunafanya nango analysis. So this guy hata hivi
Yeah. Na wenye wanasema ati Niana ako na mtoi, guys, me I wonder with this TikTok. Guys, kwani kuwa na mtoi kuna ubaya gani? Hai, mara ana benta ako na mtoi, mara si
nashangaa. We, si hata Peter Kioi alianza, wasema Peter Kioi alianza mpira na 2-0.
ya, ndo na ya Peter Kioi bibi yake ako na ya, alianza na 2-0 na hakuna mtu guys, kuwa na mtoto hakuna ubaya yote.
Yeah, Peter Kioi alipata kioi akiwa second half.
Guys, there is nothing wrong with a woman having a kid. Ama mimi na guys, kuna wengine wanatafuta hata hao watoto wanakosa.
Yeah. Nothing wrong by the way.
So mimi nashangaa kwa nini watu ushe mingi wanawake. Ati mara oh Cindy ako na watoto watatu. Hata akiwa na watatu, God afadhali amezaa.
But mtoto sio mbaya, mtoto sio mbaya kwa.
Imagine watoto si mbaya. I don't see any problem with people shaming people because wako na kids.
Ah.
Eh.
Yeah. Nian tulikuja tunafanya ati tunakuchamba, tunafanya analysis on my dear. So, Nian mambo.
Mi sina shida, fanyeni mambo yenu.
Hebu mshukishe wala turekoda tushikishe kwa polisi. Hebu mshukishe. Ala turekod we mali safi atupeleke kwa polisi kesho. Mshukishe.
Anaturekodi.
Si ala turekoda tupeleke kwa polisi kesho. Kesho utasikia pale na venye wewe kwako kunajulikana.
Hawezi kupeleka.
Mimi unajua kwangu, unajua kwangu hata kuna mtu anajua.
Eh. Ah, umejua mimi wananidanganyaga aje?
Hata Kawira mwenyewe ajui.
Wananidanganya kama customers.
Wewe unaingia kama customer unapelekana. Wewe unajua wewe ni mchokozi unapelekana kwako. Ati wewe ndio MCA. Hakuna mtu ajui kwako. Ndio maana unashikaga shikwangu hivyo haraka. Mimi nikisikia natafutwa saa hii, sina naama naenda nakuwa Tanzania kabla wanipate.
Ah, umejua DCI
Sitakuwa Tanzania.
wewe ukipita wapi?
Mimi hata si passport sinaenda mtanipata huko kwa boda.
Ulipata passport?
Pengine wanishikie huko kwa boda nikirudi.
Heri wakushikie huko kwa boda.
Jaribu kuvuka huko.
Lakini Nian kama na yeye najua bado Nian Captain Samir amejoin hapa kufanya nini?
Captain Samir si anataka Nian. By the way, Captain Samir and Nian can make a good couple.
Anataka kutongoza Nian.
Yes, unajua Captain Samir ni ule ule tu. Si Captain Samir anataka Nian.
Ala, wewe umejuaje anataka sasa hivi?
By the way, wanafaana, by the way, they can make a good couple.
Alafu akuja hapa na maana mimi I'm not entertain nonsense.
Ah, acha nikwambie Nian ndo atafunza Captain Samir adabu.
Ah.
Nian si mchezo. Unajua Nian si kashake kama nani, kama mbilikimo. Nian ni chanuka.
Captain Samira kwa hapa anasema anamtaka kabisa.
Unaona nini? Unaona nini mali safi?
Eh.
Nian ni chanuka, ni ule .com, wale ma .com.
Unataka kusema anapenda hajachanuka.
Atalainisha Captain Samir mpaka itane. Eh? Aya, acha anabenta wapi?
Unataka kusema
Hata venye anaongea unasikia amechanuka wewe.
eh.
Msichana amechanuka toto utajua tu hata kukuongea kwake. Unaona venye anabenta, venye anaongea, hata venye alijiaibisha, venye anajiaibisha.
Eh. Eh.
Huku hivi. Anamejiaibisha huku kwa Nian anaweza atalainisha huyu. Nian anakula pesa yake proper na anaenda. Huyo Captain Samir. Nian ni wale madem.com, wale masocialite.
Eh.
Unajua masocialite?
Lakini Nian amechanuka. Captain Samir anataka wasichana wajachanuka.
No, inataka peo kimsichana mmoja amechanuka ndo apate akili.
Sasa maybe Nian.
Inafaa wapatane, wajuane, waende DM.
Nian lakini Nian hawezi kubali Captain Samir. Captain Samir ni kajini.
Ya, lakini hata venye anang'oa. Unajua venye anang'oa sijui pepi, sijui nini.
Pepi. Pepi, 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 Pepi unasema aje?
Ah, tafadhali hata mimi anichukue.
Na anajifanya na alikuja hapa Kenya akaishi kwa
Hebu kwanza hata na Captain Samir, ulisikia ule kinyozi, ule kinyozi wa nani wa Sabrina?
Oh, yule jaldema, yule nini? Si kinyozi.
Ule bwana ya Sabrina huyo mpya. Ulisikia vile anaongea?
Ule makanga. Ule makanga.
Huyo ni kama huyo ni makanga, alikuwa makanga Kisii akaambiwa kuja Nairobi. Ulisikia vile anaongea shwali?
Uliona vile alivaa?
Nakwambia the bar was low. Bila kwambia hata nilishtuka.
Haki ya Mungu tena unakuja na kwa kamera. Jamaa alivaa amekata tandarua.
Imagine Sabrina venye ni karembo. Na venye yani kamekameka tu nini.
Mwiti what I come to realize hawa wasichana warembo wanatafutaga wanaume wa kuwakalia, wanataka kuwakalia, unaona?
Wakalie ndo wasikuwe na nini.
Ya wasikuwe na sauti. That's what I come to notice na wanaume hao wasichana warembo, hao wasichana weupe.
Yeah. Mimi nilishtuka, nilishangaa sana aliona nini hapa.
Like hebu ona vile sasa ule jamaa alivaa.
Sabrina ni mtu hata anaweza katiwa na politician. She's very pretty.
Ile ni mimi naona amekaa mchafu.
Nani?
Huyu Sabrina eh.
Sabrina. Anaka kwa mchafu.
Amekaa kwa mchafu. Huyu anaweza akikuwekea ile style ya umbwa.
Yeah.
Huyo akikuwekea style ya umbwa ananuka sonde walai.
Yeah. Anaka kunuka soli.
Amekaa kunuka sonde. Mimi sidhani akaa mchafu.
Ai.
Amekaa mchafu.
Kwani hawa wanono wananukanga soli?
Amekaa mchafu kama Captain Samir. Captain Samir pia amekaa mtu msafi.
Yeah.
Ulisikia alikuwa ananuka mafi.
Yeah, si nilisikia si Dana Rosa alituambia ati ana nini, anachanga nini.
Akienda kujitengeneza kwa choo nasikia pangusi ile mavi yake.
Hajapa panguzi vizuri.
Ya, so alisaingiliana na Sabrina. Hata ule anamwita sasa sijui.
No. Yeah. Lakini unaona nini? Si walikuwa ndio maana walipatana wakajuana. Kwani nani alimwendea airport? Si ni Sabrina.
Si ni yule Sabrina. Eh.
Captain Sabrina pia lakini hao Sabrina hao watu wamefuata. Uliona Captain Sabrina vile alivaa?
Niliona, nilikuwa nashangaa hata nilishtuka nikashangaa kwani mtu anaenda wapi?
Hao watu wako jitomo.
Anakaa wale watu wa dini.
So Sabrina amejua type yake.
Eh.
Captain Sabrina alivaa mpaka amefunga kitu kwa kichwa, ni kama watu wanaenda Vietnam.
Ni kama type ya Sabrina ni washamba washamba.
Ni wasamba wasamba.
Unatoka aje kwa Captain Samir unaingia kwa nani? Unaingia kwa huyu kwa culture.
Yaani
Unaruka aje? Ni kama unaruka mkojo unakanyaga mavi.
unakanyaga mafia ile ni
Ni kama kuruka mkojo ukanyage mavi.
Lakini kama mtu anapenda alipea nyota ni huyu Sabrina. Sabrina mwenyewe kuna nyota sahi TikTok sana.
No, acha nikwambie Captain Samir amesaidia hao mavija, hao wanawake. Captain Samir amesaidia wanawake. Kusema ukweli, hata kama hajafanya kitu yoyote, hata Sabrina sahi nyota yake ni Samir.
Yeah.
Nyota ya Sabrina ni anafaa kushukuru Samir. Kama angeipatana na yeye, hatungejua Sabrina ni nani hadi wa leo.
Hata tungejua Sabrina ni nani, hata tungejua yule ni nani, yule takataka mwingine anaitwa Perez, G Perez.
Hiyo gaga sijui gadhaga. Hatungejua, hata mimi sikuwa najua ni nani. Mimi hata nilimuonea, nilimshtukia tu kwa kamera.
Yule.
Bedhi amewasaidia. Hata sasa wanagiftiwa, wanagiftiwa na wako na niko sure wanaweza pata hata mabwana kwa hiyo nini platform zao.
Tumeona vile Sabrina sasa anapata gift. Sio vile Sabrina anapata gift sasa.
Anapata gift sahi, courtesy of who? Captain Samir.
Samir.
Hata kama walikosana, ndio maana na mimi naweza ambia Sabrina, respect him. Amekutoa mahali.
Lakini kusema kweli, I want to tell Sabrina, nilikuwa nasikia Sabrina akipiga kelele ati alimpata akiwa na followers. Let me tell you, followers na hakuna mtu alikujua.
Yeah. Unaweza kuacha nikwambie kuna watu wako na hata 1 million followers na uwajui mali safi.
Mwambieni nani? Anaitwa nani? Mwambie, by the way, this I want to tell you Sabrina. Sabrina, tumekaa TikTok, followers is nothing. Mimi wacha nikwambie, let me tell you. Umeona hii ng'ombe anaitwa Samir.
Yeah.
Mimi naona hao watu ndio Anabenta ndiye alikuwa amejulikana kwa hii.
Kwanza acha nikwambie, kwanza Anabenta ni fala kwa sababu Anabenta ndo alienda hata kampush zaidi kwa Obinna Show.
Imagine anapea hao wasichana audience.
Imagine wangemnyamazia. Unajua kwanza alipush watu wamejua hata Sabrina ni nani hata zaidi. Wakimpea hiyo attention.
Yeah, so Anabenta ndiye amepea hao wasichana audience yote, audience.
Hiyo yote. Inafaa unaona nini?
Hata huyu Captain Samir.
Unawanyamazia. Kama sasa hiyo kwenda kwa Obinna Show, hata hiyo unaona nini hiyo show ya Obinna Show?
Hata huyu Captain Samir.
Nimeona hata sasa imeshafika karibu 1 million views kwa YouTube. Amepea Sabrina kiki huyo Anabenta bure kwenda kujiprove vitu za ujinga tu.
Lakini Anabenta ni nini bana Anabenta? Mbona anapea watu fame bure? Yaani kwa kusema kweli
Anawapea fame bure na wanamtukana tu. Hata hakuna heshima.
hata nani? Hata huyu Captain Samir kama iko Anabenta nani angemjua?
Hata kabla acha nikwambie Captain Samir nilikuwa namjua kitambo, alikuwanga gifter kitambo. But sasa ni Anabenta alifanya Samir akajulikana hata zaidi.
Yeah. But mbona Anabenta anawapea watu audience kwa nini?
I imagine na niko sure kama sasa huyo Sabrina.
Unajua mimi Anabenta I hope uko hapa. Kama uko serious na huyu Captain Samir, awache kuleta hao watu kwa nini? Hao wasichana unapea wasichana audience kwa nini? Alafu nilisikia baadaye, nilisikia nani akipanuka hiyo mdomo yake chafu, huyu Sobriana. Ati mimi Anabenta alinipata. Wacha nikwambie. Let's give credit where credit was. Inasemaga what, let's give credit where credit belong. Ama mwiti wewe ni let's give credit where credit belong.
Yeah.
Ama
Yeah, where it belongs, yeah.
yeah, let's give credit where credit belongs because Sabrina ulikuwa na followers ndio, lakini hakuna mtu alikujua.
Yeah. Exactly.
Anabenta amefanya umejulikana kwa hii app. That is what you have to accept.
Yeah. Anaweza kuwa alikuwa anafanya content yake, watu walikuwa wanamjua na content, lakini Anabenta akamfanya akakuwa influential.
Amempea nyota mzuri. Umeona? Hiyo ni kama hiyo the same thing na vile Rachel amefanyia Bansi. Umeona?
Yeah.
Tuseme tu kweli, kama mtu amekupea audience, except mimi ningekuwa nani saa hii huu Sabrina asipoita jina ya Anabenta hawezi pata viewers.
Yeah, unakubali tu.
Hawezi.
Inafaa, by the way, acha nikwambie Sabrina kama kwa hapa anafaa kuambia Anabenta shukrani. Afai kuwa anabishana hata na Anabenta saa hii.
Amwambie shukrani. Sasa anaweza ingia TikTok hata agiftiwe, apewe hata apate hata dhao yake 8 alipe rent. Ama dhao 10 ama hata dhao 15 alipe rent. Kata sio vu Anabenta. Bila Anabenta hata hizo gift angewaipata.
But Anabenta amefanya hao wazee wamejulikana, lakini Anabenta na amekuwa na
It is true.
Anabenta but very much ulitu disappoint ni pale kwa Obinna. Ungeenda pale kwa Obinna kupea huyu mdem audience. Umeona?
Ilikuwanga hata unnecessary. Mali safi, ilikuwanga hata unnecessary. Kwani ukiambiwa uko na ukiona kasonde like acha nikwambie, hakuna kitu mzuri kama kunyamazia mtu na unamwangalia. Acha nikwambie habari safi. Unaona nini? Hakunanga kitu mzuri kama unaangalia tu mtu hivi silence. Unaangalia tu mtu unaacha mtu akupige kelele kelele zake ukimwangalia hivi. Na wewe unaingia tu live yako unapiga mboka yako tu, hata mtu anaongea anaongea anaongea. Hakunanga kitu mzuri kama hiyo.
Ya, mtu anakuja ongea, mmoja kupea mtu blackout ni hivyo. Umeona? Ape huyu msana, lakini I'm sure Anabenta ana regret mbona alienda hiyo interview because Oga Obinna ana get paid kwa hiyo YouTube, yeye ana shida.
Amepata Oga Obinna is getting paid. Sabrina ameshajulikana, Seju Sabrina ni celebrity.
Alafu Anabenta akitoka huko na kesho anakuja tap tap.
Ati
Umeona? Anabenta. Wewe ni dada zetu umoja mwiti tulipendaga Anabenta.
si dada yangu, si dada yangu, ni dada yako. Dada yangu hawezi fanya vitu kaa hizo.
Si dada yangu, ni dada yetu ya TikTok.
Ni dada yako, sio useme dada yetu, wewe na nani?
Hapana, umejua sisi always si bado ni nini, hata kama wacha nikwambie nani Mwiti, we fucked up, we change, we move on.
You and who? Yeah. Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
We experience, we move on.
Yeah.
Umeona? So Anabenta pia amelearn something kwa hii story zote. I don't know why Anabenta ali nini Captain Samir analeta wasichana kama kina nani, anawapea fame wanaenda.
No, alafu the fact anakuja anajiringa the way they shared the man.
Anawapea fame wanaenda. Anabenta hapo naye ulifanya blunder. Ati unasema vile mtu alikuwa ananyonya.
Ati tulikuwa tuna share, ati alikuwa anaingia huko na mimi naingia nafuata, alafu mwingine anafuata.
Ati
Like it was like she was celebrating nonsense.
kulikuwa na nduru ya kuaminika.
Alafu kwa platform ile kubwa kama ya Oga Obinna, that was hata kama ni clout, that was hey, hata familia yako ina surely wanaenda kanisa.
Ogopi ni yule mwingine.
Imagine mama ya Anabenta na imagine kwa nani watu kanisa, mama ya Anabenta aende kwa mama wa kanisa, wanamwangalia aje?
Huyu Mwiti na niliona hiyo uendo akikusifu sana, ulimfanyia aje?
Wanamwangalia aje? Nani huyo?
Wendo.
Huyu Wendo si unaona ile wakati alitoka Gulf alikulwa pesa na ule nini? Na ule boyfriend yake. Si mimi ndo nilimfanyia shopping ya nini ya mwezi mzima.
Oh, alikulwa na boyfriend yake pesa yote.
Yeah.
Gai. Pole. Niliona akikusifu.
Anabenta anasema ati stop with my family. No, we are not saying you are hatutukani familia yako. Tunasema hata mama yako kwa mama kwa kanisa wakiona zile vitu unafanya. Nimesema kitu mbaya mali safi.
Nani amekwambia mamake anaendaga kanisa?
Kwani haendagi kanisa?
Sasa mimi sijui. Sasa wewe ukisasema mamake kwa mama wa kanisa hapo na umemkosea pia.
No, like si nasema namkosea. No, like wanamuona aje? Unajua kuna aibu zingine ni unaletea paka familia yako.
Ya, hiyo nayo ni ukweli.
Kuna aibu zingine unaletea paka familia.
Alafu akienda kusema vitu.
Mimi hata kama nafanyanga vitu hapa TikTok, najuanga nakuanga na limit yangu.
Hata because hata kama ni zile vitu anafanya mtu mamake akiona, it's very embarrassing for family.
Yeah.
Yeah. Anabenta, by the way, Anabenta is a very big brand. I don't know why hataki kutumia hii brand nzuri. Anatafuta na watakataka kama Captain Samir.
Yeah, sasa mimi ananikasirikia nini na mimi namwambia mimi sijasema kitu mbaya kuhusu mama yake.
Lakini kitu ni
Nimesema kitu mbaya.
wacha nikwambie.
Hebu mpandishe, mpandishe, pandisha Anabenta.
Mwiti, wacha nikwambie.
Pandisha Anabenta.
Wacha nikwambie wakati Anabenta alinibamba kucharasa Kioi. Unaona aliwacha Kioi chini.
Hebu mpandishe, mpandishe.
Hapo aliniweza. Sijui kama ni yeye huyu. Huyu hawezi.
Hebu mpandishe tusikie.
Hii account iko private. Huwezi mpandisha unless a request.
Yeah, so mimi I was just asking guys. Mimi sijasema kitu kwa ubaya yoyote.
Ako na hii ni account yake iko na 36 followers.
Sio yeye. Oh. Yeah, ni yake, ni ile backup yake, second backup by the way, ni yeye.
36K.
Ni yeye, ni ile backup yake ingine.
Ako private. Ako private, sisi muinvite unless I request.
Okay, achana na yeye basi, achana na yeye. Mimi hata akinikasirikia aseme nasema kitu mbaya. Sijasema kitu mbaya.
Ana hebu request baby girl. Mimi nilikupenda vile ulicharasa kioo.
Ananiandikia message kwa WhatsApp ananiambia leave my family alone. Mimi sijasema nini.
Amekutumia message WhatsApp.
Aya, ananiambia stop, leave my family alone.
Pole basi.
Sijaongea vibaya. Okay, basi pole kama nimetaja mama yake ni vibaya.
Sema tu pole. Na Prince Samir anakwambia ukome.
I was just saying. I was just saying kama nimetaja nini.
Na mbona ana Captain Samir ameweka account private yote?
Yeah, si wengine wanataka kutu nini.
Eh?
Aya, pole kama unadhani nimesema kwa ubaya. Mimi sijasema kwa ubaya.
Eh, sema tu pole maybe. Umoja huu Wambo Finish mmoja nasikia ana date nani?
Nani?
Ana date huu takataka ananipenda kurekodia vile anaitwa nani? Huu na wanaume ako na matako kubwa anaitwa nani?
Nani huyo?
Wambo Finance ana date nani? Anaitwa na Abdul.
Wamboi the First.
Yeah.
Hey, Abdul mmoja, Abdul the Wise Man.
Yeah.
Ai, uongo. Hiyo naye ni uongo.
Nilisikia pilika pilika, sijui kama ni uongo.
Ai, na venye Abdul Wiseman akona kierere.
Kana kama na kielele.
Ashai kutusi.
Huu wacha nikwambie, huu wanaume ni mzuri kama hajalewa, akilewa ni useless.
Ashai kutusi. Hey, ashai kutusi. Anaweza payuka. Kwanza akilewa na maasira, kujifanya kona maasira.
Unakumbuka ile wakati Steve Nice alikuja akalewa hapa Kenya? Akalewa Mrema.
Kumbuka, nakumbuka.
So tulienda kuangalia Steve Nice kwa police station. Hapo Peter Abdullah alivaa sweatpants, Abdullah kuna matako.
Eh, eh. Na wewe kazi yako ni kuangalia wanaume, matako za wanaume.
Alivaa sweatpants na alikuwa na matako. Hata ninge
Na wewe ulikuwa unafanya nini kwa matako za mwanaume? Nilijua wewe ni LGBTI yetu.
Yeah.
Nilijua uko hiyo mchama ingine, uko hiyo mrengo ingine. Ulikuwa unafanya nini kwa matako za mwanaume?
Steve Nice Mjua hiyo Steve Nice bila analingaga. Mjua, you know Steve Nice karibu akwame kwa sel juu ya 20,000.
Ai, aje Steve Nice haizi kosa 20K.
Nilienda huko. Steve Nice alikaa kwa sel juu ya 20,000. Mimi hawezi niringia.
Like kwani akuanga na doa ama?
Shida ni nilipata msichana ingine hapo ati anajifanya debo girlfriend yake.
Yeah.
Hakuwa na shilingi, hakuwa na mbele wala nyuma.
Kwani na pesa zake zilikuwa wapi?
Sijui si sasa kama ameshikwa amelala cell.
Ya, kwani walikuwa wamefanya?
So alikuwa naenda kulewa Mrema Drum na Peter Kioi.
Eh.
So walikuwa na drive vibaya.
Hey. Sinipita kio. Ah ah, sinipita kio of course tu. Alimseti.
Yeah, so walienda kulewa.
Yeah.
Akashinda wakashikwa pale nini? Ilikuwa ile police station ilikuwa wapi? So nikaenda nikatumwa na kina chini niende nimwangalie.
Yeah.
Nikapata nikamzee mmoja nani Steve Nice sio kumbe sio mtoto.
Eh, eh. Steve Nice ni mzee.
Kwani hujui usaona makwapa yake vile imekaa.
Sijai muona mimi.
Steve Nice sio mtoto, Steve Nice ni mbaba.
Ni mbaba.
Yeah, hata Kibra Semeni ni mdogo.
Ai.